Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka, ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo inabidi uwe mwanafunzi wa Kristo, na mafundisho ya Neema na Kweli yanalenga kumfanya mtu kuwa mwanafunzi wa Kristo. Hivyo basi endelea kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, endelea na kuhamasisha wengine pia kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, pamoja na wasikilizaji wa Neema na Kweli, pamoja na mimi, pamoja na timu yangu ambao tunaandaa vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tu wiki hii tumekuwa tukisimamia ombi letu katika Wakolosai 4:12, Wakolosai 4:12. Hivyo basi utafanya vizuri kama na wewe ukiweza kushiriki kama hujafanya hivyo bado. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wanahamasisha watu kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, kwa njia ya YouTube, pamoja na Facebook, pamoja na podcast. Tunasema asante, kazi yenu ni njema, uaminifu wenu tunauona. Tunaendelea na somo letu linalosema baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo, na kwa wiki hii tumekuwa tukichambua habari ya fungu la kumi ama wengine wanaita zaka na dhabihu. Na nimeshatoa mifano kadha wa kadha, nikajaribu kuelezea na kuonyesha ni kwa vipi inakuwa rahisi kutoa fungu la kumi. Sasa nataka nijibu maswali, labda naweza simalize yote, lakini tujibu, niende moja kwa moja. Kumbuka tu, labda niseme kitu hichi. Kumbuka, mtu aliyezaliwa mara ya pili, ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umebarikiwa. Waefeso 1:3. Tofauti ya maisha ya Agano Jipya na tofauti ya maisha ya Agano la Kale. Kumbuka maisha ya Agano Jipya, wanaoishi maisha ya Agano Jipya ni wanafunzi wa Kristo, na wanaoishi maisha ya Agano la Kale ni wanafunzi wa Musa. Kwa tofauti kati ya haya makundi mawili ni hii. Katika Agano la Kale ilikuwa inabidi utii ndio baraka ije. Katika Agano Jipya umezaliwa umebarikiwa tayari. Tofauti kubwa kabisa, tofauti kubwa kabisa. Kwa maneno mengine, katika maisha ya Agano Jipya huna unaloweza kulifanya ili ubarikiwe. Ulipozaliwa mara ya pili, ulipookoka, umezaliwa ukiwa umebarikiwa. Na kwa sababu hiyo ndio maana anasema katika kukubariki nitakubariki. Kwa Kiingereza anasema in blessing I will bless you. Kwa hiyo tayari wewe umebarikiwa. Kwa hiyo baraka nyingine zinazofuata ni maongezeko tu. Sasa usipolielewa hilo, ukawa unafikiria bado inabidi utii ndo ubarikiwe, badala ya kuamini kwamba ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umebarikiwa, utakuwa ni mtu ambaye unatafuta kitu ambacho unacho. Ni sawasawa na mbwa anayetafuta mkia wake. Si unaona mkia alafu unaanza kuzunguka, umetokea wapi? Si wewe ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umekwisha kubarikiwa. Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Ishu ulionayo, jambo ulilonalo ni kwamba haujajua namna ya kutumia hiyo baraka. Haujajua nini ufanye ili hiyo baraka sasa iweze kuleta matokeo ambayo Mungu alikusudia. Tuko sawa sawa rafiki? Na tukaona kati ya vitu kadhaa ambavyo Mungu alikusudia, kitu kimoja hapo ni anasema Mithali 10:22, baraka ya Bwana hutajirisha. Lakini pia tunafahamu Mwanzo 28 mstari wa 4 anasema baraka ya Abrahamu inamilikisha. You see? Kwa hiyo kwa nini sasa Wakristo waliozaliwa mara ya pili wamezaliwa wamebarikiwa, lakini baraka inaonekana ikitenda kazi? Ni kwa sababu baada ya wao kuzaliwa mara ya pili wakaja wakaingiziwa uongo. Wakaambiwa waanze kuwa wanafunzi wa Musa badala ya kuwa wanafunzi wa Kristo. Wakaanza kuambiwa unahitaji sasa kutunza amri kumi, kutunza sheria ili uweze kubarikiwa.
Na ukifanya hivyo maana yake ni kwamba unatafuta baraka inayotokana na Torati. Na Biblia imeshakueleza kwenye Galatia 3:13 kwamba Torati yenyewe ni laana. Anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Hajasema laana za. Kwa hiyo Torati ni laana. Torati kumbuka ndio inaitwa sheria, ndio inaitwa amri 10. Kwa hiyo anasema unapoenda pale, kwa nini laana? Kwa sababu moja, Torati ilivyokuja ilitolewa kwa taifa la Israel, na hivyo watu wengine wote ambao walikuwa si sehemu ya taifa la Israel, ambao wanaitwa watu wa mataifa, automatically wakawa condemned, wakawa wameingizwa kwenye laana. Kwa hiyo ujio wa amri 10 ilikuwa ni mwanzo wa laana kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo amri 10 haikuja kukubariki. Amri 10 ilipokuja kwa wana wa Israel ilikuja ikakulaani. Ndio neno linavyosema. Usikae tu unapinga, unakasirika, usikasirike. Tunasoma Biblia. Lazima uelewe kitu. Unasema kwa ina maana Torati Mungu, Torati ni nini basi? Anasema Wagalatia 3:19 anasema Torati ilitolewa kwa sababu ya makosa. Ililetwa ili iwabane Waisraeli mpaka atakapokuja Kristo. Na anasema kwa kuwa Kristo sasa amekuja, hatuko tena chini ya sheria bali tuko chini ya imani. Kwa hiyo Torati, sheria, amri 10 ilikuwa ni ya kutubana sisi mpaka tuje kwa Yesu Kristo, tutoe maisha yetu kwa Yesu Kristo. Na unapokuwa na imani kwa Yesu Kristo, anasema umekombolewa kutoka katika laana ya Torati. Na kwa maana hiyo sasa baraka ya Abrahamu inatenda kazi katika maisha yako. Ndio anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Kwa hiyo swali linakuja, kwa nini baraka hii tunayo, tulipozaliwa mara ya pili tumezaliwa nayo, kwa nini haitendi kazi? Kwa nini haileti matokeo ambayo yanatakiwa? Tuko sawa? Sasa sababu naweza kueleza nyepesi kabisa ni kwa sababu hii baraka inatenda kazi kwa imani. Kwa lugha nyingine, ili hii baraka itende kazi inahitaji huyu mtu awe mwenye haki. Na ili huyu mtu awe mwenye haki, haki inayokubalika ni haki ya nini? Haki ya imani. Na imani yako kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa njia mojawapo katika eneo la fedha na uchumi ambalo la kusababisha baraka ifanye kazi ni nini? Ni katika eneo la matoleo. Ndio maana anasema kuna kitu kinaitwa zaka, fungu la 10, na kuna kitu kinaitwa matoleo ama wanaita dhabihu. Kwa hiyo Mungu alitengeneza vyote viwili ili visababishe baraka iweze kutenda kazi yake kama ilivyokusudiwa. Mfano mzuri, twende tukaangalie twende Mwanzo 12. Unajua vitu vingine tusipoeleweshana hapa tunaingizana vichakani tu. Mwanzo 12, na nitaanzia hapa alafu wiki ijayo nitaendelea na hichi kipengele tuweze kuelewana. Anasema Bwana akakumbuka, Wagalatia 3:9 anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Kwa maneno mengine, Abrahamu anakuwa ni mfano wetu wa maisha ya imani. Tukitaka kujua naishije kwa imani ili baraka ifanye kazi, natakiwa nimwangalie Abrahamu. Kwa hiyo anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alafu anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakubariki, nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo Abrahamu hakumtafuta Mungu. Abrahamu ametafutwa na Mungu. Abrahamu alikuwa na 50 zake. Mungu amemtokea Abrahamu, anaambia sikiliza Abrahamu, nataka kutengeneza uhusiano na wewe, nataka nikubariki. Na ukisoma Warumi mlango wa 4 anasema kwamba kitendo hicho cha Mungu kuja na kumwambia Abrahamu nitakufanya uwe mwenye haki na nataka nikubariki, anasema ni kwa neema. Abrahamu hana lolote jema ambalo alikuwa amelifanya mbele za Mungu mpaka akastahili kubarikiwa. Ni kwa sababu Mungu kwa upendo wake na kwa neema yake aliamua kumchagua Abrahamu, kama vile ambavyo Mungu kwa mapenzi yake makubwa na kwa rehema zake ameamua kutuchagua, kunichagua mimi na kukuchagua wewe ili kutubariki. Na tulichaguliwa kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Kristo. Kwa hiyo huyu jamaa anaambia nitakubariki na nitakufanya wewe baraka na kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa twende mlango wa 13.
Mlango wa 13 anasema hivi, Abraham akaenda Misri, alipotoka Misri anarudi Kanaani. Anasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa hiyo baraka ya Bwana ambayo hutajirisha, Mithali 10:22, imemtajirisha Abrahamu. Amekuwa ni tajiri wa mifugo, tajiri wa fedha na wa dhahabu. Okay. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu, tuende mlango wa 14. Mlango wa 14, Lutu akatekwa na watu. Alafu Abraham akachukua vijana 318 wa nyumbani kwake, akaenda kumsaidia kumwokoa Lutu. Baada ya kumwokoa Lutu, wakati anarudi akakutana na mtu mmoja. Sasa tukasome, nianze mstari wa 17. Mwanzo 14:17. Nataka nikuonyeshe kwamba huwa kinakuja baraka inaleta mali kwanza, alafu inapoleta kipato ndo fungu la 10 linatolewa. Angalia. Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. 18. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Na ukisoma kwenye Waebrania mlango wa 7, huyu ni Yesu. Maana yake ni kwamba Yesu amemtokea Abraham akiwa na mkate na divai. Alama ya nini? Alama ya kazi ya msalaba. Ama alama nini? Alama ya mwili na damu ya Yesu Kristo. 19. Huyu Melkizedeki akambariki akasema Abraham, angalia anaanza kubarikiwa kwanza Abraham. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Unaona hiyo kitu rafiki? Alafu anasema yani ameanza amebarikiwa kwanza, baada ya kubarikiwa kwanza ndio Abraham anatoa fungu la 10 la vitu vyote. Kama vile ambavyo mimi na wewe tulivyozaliwa mara ya pili, tumezaliwa tumebarikiwa. Na hii baraka inapoanza kuleta kipato, then kutoka kwenye hicho kipato ndo tunatoa fungu la 10. Kwa hiyo akatoa fungu la 10 la vitu vingapi? Vitu vyote. Sawa? Sasa sikuona Abraham hapa amekaa chini anasema okay, tuache tu story nyingine. 21 anasema mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi na hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abraham. Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu ya watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao. Kwa Abraham amekataa. Lakini angalia kitu cha kwanza, baada ya kurudisha zile mali alitoa fungu la 10. Alafu anasema kwa sababu gani? Utajiri wangu unatoka kwa Bwana. Sasa kwa hiyo unaona kwamba baraka ilianza, kabarikiwa kwanza, alafu baadaye akatoa fungu la 10. Kwa hiyo na sisi tumebarikiwa kwanza. Kwa hiyo tunapotoa fungu la 10, baraka inaanza kwanza ndio fungu la 10 baadaye. Lakini baraka inakuwa serviced, inahudumiwa na nini? Na fungu la 10. Lakini inaendeshwa na nini? Inaendeshwa na matoleo. Unakumbuka mfano wetu wa tractor, service na mafuta. Sasa kuna mtu anauliza swali hapa. Anasema mimi ni mfanyabiashara, je, zaka natoa kwenye hela ipi? Mtaji, hela kunatoa kwenye hela ipi? Ya mtaji, ya kununulia mzigo au faida? Jibu jepesi ndugu yangu ni kwamba zaka au fungu la 10 unaitoa kwenye faida. Sasa ngoja nitoe mfano. Chukulia nimeenda kununua mzigo wa shilingi 500,000. Nilivyonunua mzigo wa shilingi 500,000, gharama ya kusafirisha ule mzigo mpaka labda kwenye duka langu imenigharimu shilingi 10,000. Kwa hiyo mpaka hapo nimetumia shilingi 500,000 na 10,000. Lakini gharama nyingine zote ninazotumia mpaka huu mzigo kuuza kwa watu labda ni shilingi 40,000 nyingine. Kwa hiyo maana yake nimenunua mzigo kwa shilingi 500,000, alafu nimetumia gharama ya shilingi 50,000 kusababisha huu mzigo uuzike. Tuko sawa sawa? Na kwa sababu hiyo basi huu mzigo ninapouuza, huu mzigo unaingiza shilingi 650,000. Kwa hiyo kama imeniingizia shilingi 650,000, maana yake ni kwamba nitachukua shilingi 650,000 Alafu nitatoa shilingi 550,000 gharama za uzalishaji, nitabakiwa na shilingi 600,000, I mean na shilingi 100,000. Kwa hiyo fungu la 10 nitatoa kwenye ile shilingi 100,000. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa sababu ukitoa kwenye mtaji maana yake ni kwamba unaanza kuukata mtaji. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. You see, saa nyingine inabidi tuwe waangalifu. Najua watu wengi wanafundisha kwamba wanasema ukiuza kwenye mauzo yote, ukiwa unatoa kwenye mauzo yote utaanza kukata mtaji. Unachotaka ni mtaji wako uongezeke. Biblia inasema kwamba utatoa fungu la 10 la maongezeko. Ndivyo anavyosema. Anasema of the increase, tithe of your increase. Kwa hiyo unachotolea fungu la 10 ni kile kilichoongezeka. Na kilichoongezeka hapa maana yake ni, kumbuka, naomba nianze upya. Kumbuka unapopata hii hela kwa mara ya kwanza ni maongezeko. Hii hela unapoipata kwa mara ya kwanza, kuchukulia nimepata hela shilingi 1,000,000 net sasa hivi. Hii 1,000,000 ni maongezeko katika maisha yangu, sikuwa nayo. Na kama nimeipata, maana yake ni kwamba fungu lake la 10 ni shilingi 100,000. Kwa hiyo nabakiwa shilingi ngapi? 900,000. Sasa hii 900,000 nikiingiza kwenye biashara, siwezi kuja kutolea fungu la 10 tena kwenye 900,000, nitakuwa nimetoa fungu la 10 mara mbili. Lakini nikifanya biashara nikatengeneza faida ya shilingi 1,200,000, na labda gharama yangu ilikuwa ni shilingi 1,000,000, kwa hiyo nitachukua 200,000 toa 1,000,000, then maana yake ni kwamba shilingi 200,000 ni faida. Kwa hiyo nitatoa 10% ya shilingi 200,000. Kwa hiyo fungu langu la 10 ni shilingi 20,000. Tuko sawa? Sasa kumbuka, lakini Mungu anasema zaka na matoleo. Kwa hiyo kama nina akili timamu pia sitaishia tu kutoa shilingi 20,000, nitaamua labda nitoe na shilingi 10,000 kama sadaka yangu, kama matoleo yangu, ama nitaamua nitoe shilingi 20,000 ziada. Kwa hiyo badala ya kutoa shilingi 20,000, labda nitatoa shilingi 30,000 ama nitatoa shilingi 40,000, kwa sababu namshukuru na kumfurahia huyu Mungu anayeniwezesha. Kumbuka nakuwa nimefanya nimeservice, lakini at the same time nimeongeza mafuta, kwa hiyo inasababisha baraka inaendelea kutenda kazi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunatoa. Okay. Niende na hii point nyingine. Anasema kuna huyu mama anasema kwamba sijui ni mama sijui ni mbaba, sorry. Anasema kwamba nina genge alafu pia nafanya biashara ya mkaa. Anasema kwenye mkaa najua faida yangu, lakini kwenye genge sijui. Kitu ambacho ningeweza kukuuliza wewe unayefanya biashara ya genge, je, hilo genge ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? Je, kama ulianza na mtaji wa shilingi 20,000, je, mtaji wako unaongezeka ama unapungua? Kama mtaji wako unaongezeka, maana yake ni kwamba kuna maongezeko unapata. Sasa inawezekana usijue hela kamili, lakini unaweza ukaangalia mtiririko wa wiki nzima, ukaona kwamba labda kila unavouza, kila ukianza na 50,000, ukichukua mzigo wa shilingi 20,000, ukiuza mpaka ikifika jioni labda unakuwa na shilingi 23,000, lakini labda una gharama nyingine nyingine hapo zimeingia. Kwa hiyo labda unaweza kusema kwamba gharama yako ni shilingi 22,000. Kwa hiyo mtaji pamoja na zile gharama za shilingi 2,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba 23,000 22,000 unabaki na shilingi 1,000. Kwa hiyo toa fungu la 10 kwenye shilingi 1,000. Kwa hiyo wala sio ngumu. Swali ni la kujiuliza tu, je, mtaji wako unaongezeka ama uongezeke? Kama mtaji wako unaongezeka, maana yake ni kwamba kuna faida ambayo unatengeneza. Kwa hiyo kaa chini ufuatilie katika wiki nzima, alafu utaona wastani wa faida ambayo unaitengeneza, alafu utatolea kwenye hiyo wastani. Nadhani nimejibu hilo swali. Okay. Mwingine anauliza, anasema mshahara wangu ni shilingi 700,000, alafu anaonekana akakopa, kwa hiyo anakatwa anabakiwa na shilingi 140,000. Anasema afanyaje kutoa fungu la 10? Okay, tunarudi mule mule kwamba unapotoa fungu la 10, kwa nini unatoa? Moja ni kwa sababu unampenda Mungu, mbili ni kwa sababu unamheshimu, tatu unatoa kwa imani, si ndio? Nne unatoa kwa hiari, lakini pia tano unatoa kwa moyo uliochangamka na wenye furaha. Lakini kumbuka kitu kimoja, nikupe sehemu mbili, mistari miwili haraka haraka. Twende kwenye Nyakati wa Pili. Ina maana kama nakuelewa vizuri, maana yake ni kwamba unataka sasa Mungu aingie kati, kwamba umepata ufunuo kuhusu fungu la 10, unataka kuanza kutoa fungu la 10, lakini hali yako ni zofri, kwamba 700,000 inafyekwa, unabakiwa na 140,000. Kwa hiyo haujui ufanyeje, na inawezekana hata 140,000 pia haitoshi. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 16, ni kwa mstari wa 9a.
Mstari wa 9a anasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Nikisoma kwenye tafsiri nyingine, ngoja tuangalie kwenye tafsiri ya Neno anasemaje. Tafsiri ya Neno anasema hivi, Nyakati wa Pili 16:9a anasema hivi. Anasema, kwa kuwa macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote ili kujionyesha mwenye nguvu kwa ajili ya wale ambao mioyo yao inamtegemea kwa ukamilifu. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuingia kwenye uchumi wako, akutoe kwenye huu utumwa ulioko, kwenye huu mchapiko ulioko, kwamba umechapika sasa unapata shilingi 140,000 tu kwa sababu ujiingiza kwenye utumwa wa madeni. Anahitaji moyo wako. Sasa moyo wako unampaje Mungu? Anahitaji moyo wako. Maana anasema anatafuta wale ambao mioyo yao inamtegemea Mungu. Kwa hiyo Mungu anahitaji moyo wako, kwa sababu moyo wako ndio jukwaa ambalo Mungu atalitumia kurekebisha uchumi wako. Kwa hiyo unampaje Mungu moyo wako? Ukienda kwenye Mathayo 6, Bwana Yesu anatupa namna ya kumpatia Mungu moyo, especially kwenye eneo la fedha na uchumi. Mathayo 6 alafu mstari ule wa nadhani wa 21. Mathayo 6:21 anasema hivi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Na sasa hivi ndugu, naye kuangalia inaonekana kwamba moyo wako uko benki. Hauko kwa Mungu. Ndio maana umepata 700,000 inafyekwa yote. Wanafyeka hapa almost 560,000 kama naona vizuri. Kwa hiyo moyo wako kwa wapi? Moyo wako sasa hivi uko benki. Na kwa kuwa moyo wako ama moyo wako uko kwenye madeni, kwenye kukopa, kwa hiyo huwezi kutoka hapo. Kwa hiyo kama unataka kutoka hapo ufanyeje? Inabidi moyo wako uende kwa Bwana. Kwa hiyo swali linakuja hapa, okay, kama mimi na shilingi 140,000 na sina 700,000, kwenye 700,000 fungu langu la 10 ingekuwa shilingi 70,000, lakini sasa hivi kwenye 140,000 nikitoa fungu la 10 shilingi 70,000 nitabakiwa na shilingi 70,000. Kwa ushauri wangu mimi, kumbuka unatoa kwa Mungu kwa sababu unampenda, kwa sababu unamheshimu, unatoa kwa imani, kwa moyo wa hiari na kwa moyo uliochangamka wenye furaha. Na najua ninapotoa maana yake nampa Mungu moyo wangu. Hazina mtu ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo mimi ningekushauri chukua shilingi 70,000 out of that 140,000, kwa sababu imani unamruhusu Mungu aweze kuingia katika maisha yako. Kwa hiyo toa shilingi 70,000 kama fungu la 10. Sasa nisikilize vizuri. Nikisema hivyo tayari hofu inakuingia. Unasema nitaishije? Exactly. Hicho ndo tunachokitafuta. Hicho ndo tunachokitafuta. Kilichokufanya ukaenda ukakopa mpaka benki na kukata hela zote hizi ilikuwa ni either hofu au tamaa. Na tamaa na hofu vyote havitoki kwa Mungu, vinatoka kwa Ibilisi. Kwa hiyo ili uweze kutoka kwenye huo mtego lazima uondoke katika hofu. Anasema pendo kamili huitupa nje nini? Hofu. Aliye na hofu hajakamilishwa katika pendo, na Mungu ni pendo. Kwa hiyo ukitaka Mungu ajionyeshe mwenye nguvu, maana yake ni kwamba ungechukua hatua ya imani, rudi na fungu lako la 10, mwambie Mungu kwanza 140,000 yenyewe najua haikutoshi. You see? Kwa hiyo kwangu mimi, sisemi wewe ufanye, lakini ingekuwa mimi ni wewe, kwenye hii 140,000 ningechukua hapo shilingi 70,000 kama fungu la 10, nikarudi mbele za Mungu, nikaitoa, nikamwambia Mungu, huu ni uthibitisho kwamba hakika wewe umenibariki. Kwa moyo wangu wote, kwa upendo na kwa kukuheshimu na kwa imani, kwa moyo ulio tayari kabisa na uliochangamka na uliojaa furaha, natoa ili fungu la 10. Naamini Mungu wewe ni utoshelevu wangu. Naomba uingie katika uchumi wangu, unisaidie kurekebisha, nitoke katika huu utumwa wa madeni, nirudi tena katika utele. Na kuhakikishia ukifanya namna hiyo unakuwa umevunja roho ya hofu katika maisha yako. Nguvu na mkono wa Mungu unaingia kazini, anaanza kugeuza hiyo situation. Utaanza kupata ahueni kwenye maeneo mengine ambayo yatakufanya kiasi kwamba huu upungufu na uone usiuone. Hela zitaanza kuingia, then utaservice deni lako, utalipa, litaisha. Huna namna nyingine. You see, Waswahili wanasema kama mbaya mbaya, maana ndio umeshaingia huko kwenye 140,000. Sasa mwingine atasema vipi kama nimekula yote, basi next time chukua hiyo iliyobakia. Toa, kwa sababu hiyo uliobakiwa nayo nikuulize, whether 140,000 ama ungekuwa umebakia hata 50,000, ukipata emergency hapa ukafiwa, hii 140,000 unaipeleka yote kwenye msiba. Unaishije baada ya hapo? You see, vitu vingine ni maisha tunafanya kila siku hapa. Sema ni hofu tu inatuchezea. Vunja hiyo hofu kwa kuchukua hatua ya imani. Maadamu unafanya sawa na neno lake, Mungu anasema nitafungua madirisha ya mbinguni, nitakumiminia baraka usio na mahali pa kutoa. In fact ukifanya hivyo imani yako ni kubwa zaidi kuliko ambaye yule mtu ambaye ana ziada alafu akatoa. Kumbuka yule mwanamke aliyetoa senti 2 hekaluni, Bwana Yesu akaangalia akasema huyu ametoa katika uhitaji wake.
Na kwa maana hiyo ametoa zaidi ya wote. Kwa hiyo na wewe utakuwa umetoa out of your need, katika uhitaji wako, na mbele ya Yesu utakuwa umetoa zaidi ya yote. Na aliye mwaminifu katika lilo dogo huwa mwaminifu katika lilo kubwa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya ukavunja hii hali na kutoka na ukarudi kwenye utele tena. Kwa hiyo ni hatua ya imani, lazima ushinde hofu. Bila kushinda hofu utaendelea kukaa katika utumwa na muda umetuishia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliokoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Kama umenisikiza rafiki, unasema kazi kweli kweli. Ya, ndo maisha ya imani. Imani sio nyepesi kihivyo. Lakini hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo ili uweze kuwa na uhusiano na Mungu. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema za Yesu Kristo. Naamini kuwa ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya haya maombi mafupi kabisa. Ninakupa hongera, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kuomba na wewe, na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu, mikono ambayo ni salama. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.